Sikizeni vizuri. Asema hadithi ni munkar. Baada ya kusema munkar, ameingia kwenye mtego vizuri. Haya, hadithi ya Abu Nuaim ni munkar, kuzungumza wanyama mwanzo wake iko pale. Sasa hadithi munkar, je, wanazuoni wamesema kuwa hadithi munkar huitwa ni uongo?
Kwa sababu kuna klipu moja nimeiona, huyu bwana ni mtu wa maulidi, ametoa rai yake yenye kama dakika 2 akiwataja mashehe katika upande wa tariqa, katika upande wa watu wa maulidi, akisema ya kwamba anaomba wapewe elimu. Akamtaja Sheikh Said na akamtaja Sheikh Al-Hadi Al-Hatami, akamtaja vile vile na mashehe wengine katika upande wa tariqa, kwamba anahitaji huyu bwana elimu. Na kwa mfumo wa maneno aliyoyazungumza ama mjengo wa maneno yake ulivyokaa, inaoneshana ama inaonesha huyu mtu ni mtu wa maulidi pia, lakini amepata kigagaziko kwa sababu namna geti lilivyokuwa gumu likashindikana kufungua upande wa pili ili kutetea maulidi. Huu ndio mukhtasari wa maelezo. Kwa hiyo anaomba apewe elimu juu ya maulidi kufaa ama kutokufaa, ama yalikopo ndani ya maulidi kuyatetea. Hivyo ndivyo alivyozungumza. Kwa nini alizungumza hivi? Amezungumza hivi ni kwa sababu Sheikh Saidi baada ya kuuliza lile swali likawa kisiki kisichong'oka katika kujibiwa juu ya Al-Ustadhi Bachu. Afwan. Baada ya hapo kushindikana kujibiwa lile swali ikapelekea munakasha kuto kuendelea, kwa sababu ili munakasha ufike mahala pake na yafunguke mpaka kufikia kwenye mada zingine, kufaa ama kutofaa, kufaa kutofaa hakukuwa ni katika mada husika. Sasa basi, ili tufike huko, ili pafikiwe huko, ni lazima hapa ili swali lijibiwe, alafu ndio milango yote itafunguka na mambo mengine yote yatafuata huko ndani. Ndio pale akasema Ustadh Said kwamba ameshika vitu vyake vyote viko katika mpangilio, hashiki kitu isipokuwa kinachohusikana katika kuzungumza kwa muda huo. Na ndio maana ikaonekana pale ameweka kila kitabu na nukta yake. Ameweka sehemu kwamba hapa nikifunua na gusa hichi, hapa nikifunua, lakini amekaa pale pale makombora yake. Sasa basi, huyu bwana tunamsaidia vipi? Munakasha haukuwa ni kufaa ama kutokufaa kwa maulidi. Swala kufaa ama kutokufaa ni kitu kingine, lakini munakasha ulikuwa ya kwamba uongo wa maulidi, wa maneno yalikopo ndani ya maulidi, halikadhalika uongo wa huyu barazaji mwenyewe. Vitu hivi viwili vilikuwa vinaparanganyika paranganyika. Tukimsikiza Ustadh Said, mara alikuwa akitaja uongo wa maneno yaliyokuwepo ndani ya barazanji, hii maulidi yenyewe, yale maneno matini yenyewe. Halikadhalika akijumuisha tena na akisema uongo wa huyu barazanji mwenyewe, akimuuliza al-Ustadhi Bachu, je, umetoa wapi wewe ama tupe dalili ya mustalahul hadithi, hawa mabwana namna walivyoweka kwamba maneno haya ama hadithi ikiwa munkari, maana munkari katika aqsamu hadithi dhaifu. Sasa je, kama ikiwa ni munkari, je, wanawachuoni katika mustalahul hadithi, je, wanasema haya maneno munkari uyaite uongo? Alafu Ustadh Said anaongezea tena, ama huyo mwanawachuoni aitwe muongo? Tumeona vitu vyote Al-Ustadh Bachu kabla ya munakasha alikuwa akivizungumza sana, akisema yale maneno ya uongo na ushirikina, na hali kadhalika mtu mwenyewe ni muongo huyo barazanji, kwa sababu yale maneno. Ndivyo inavyokuwa, unapokuwa maneno ya uongo basi alizungumza ni muongo, kayazungumza katika silsila ya uongo. Sasa basi, tukimsaidia huyu mtu wa maulid ambaye amegagazika, anahitaji kupata elimu, elimu ilibidi itoke pale kwa maelezo yake, lakini haikutoka. Na jambo la msingi na aliyolisema ni kweli, mashehe baada ya kukaa sasa, inabidi sasa waielimishe jamii kama yeye shekhe alivyosema anahitaji elimu, lakini pale hakukuwa ni mahala pake, kwa sababu ilibidi uondolewe kwanza uchafu wa kusema huu ni uongo, huyu mtu ni muongo. Hili neno uongo ilibidi litoke kwanza, alafu ndio elimu ije, kwamba hiki kitu ama ya maneno ni munkari, haya maneno ya hadithi haya yamenukuliwa, haya ni munkari. Kama ni munkari, je, umetoa wapi kusema wewe huu ni uongo? Ikiwa mimi nasema, alikuwa akinukuliwa Bachu akisema, na nukuu, kwa sababu tulikuwa tunamuona sana anasema, sasa mimi nasema huu ni uongo, lakini Ustadh Said alikuwa akisema kwamba wewe ni nani? Hatumwangalii Saidi hapa akasema hili ni ukweli, hili ni uongo, wala hatumwangalii Bachu kusema huu ni ukweli, huu ni uongo. Sisi tuangalia elimu, tuangalia wanawazuoni wanena nini. Hilo ndilo alilokuwa akilishikilia Al-Ustadhi Said. Naam, taban. Kwa namna hiyo ana 100% ya kuwa sahihi kwa ule msimamo aliyoukamata, kwamba ujibu wewe kwanza. Ikiwa wanachuoni hadithi munkari hii hawajaitia kwenye uongo, maana yake ni maudhui, si katika maudhui.
Ya niletee itifaki ya wanazuoni wa mustalah alhadithi, kwa sababu hii kilo iliyotoa wewe ni hadithi. Kwa hivyo lazima turudi kwa wanazuoni wa mustalah alhadithi, itifaki ya kuwa hadithi ikiwa ni munkar, ima kile kitabu ni uongo au yale yaliyoandikwa pale ni uongo au yule mwanachuoni Ni uongo, kanyaga utakapotaka. Swali langu ni hilo, wala huwezi kunifundisha ati hili swali ulikuwa ulize hivi.
Wewe basi utakuwa umetunga kusema haya maneno ni katika hadithi munkari, alafu kayapa uongo. Ufute kwanza kwamba hayana sifa ya uongo, kwanza ufute. Ama aliyesema huyu maneno kayasema maneno ambayo yenye sifa ya munkari kulingana na aksamu walioidadavua wanawachuoni wa musalahul hadithi. Nafikiri hapa itakuwa imekaa vizuri na imeeleweka. Kwa hiyo ilibidi ifute kwanza hapa, neno uongo lifutike. Kama mjadala ulivyokuja ni uongo. Ukiangalia katika online TV zote neno ni uongo, hata katika munakasha ni uongo. Na nukuu katika munakasha wa Tanga Al-Ustadh Bachu alisema Barazanji yeye ameshakufa tayari huko, hatudili naye, sisi tunadili na haya maneno. Umenifahamu vizuri? Na haya maneno sawa, haya maneno uongo. Ukaulizwa tena, yeye akaulizwa kama ni uongo na wewe unathibitisha haya ni munkari. Je, ili neno uongo limetoka kwa wanachuoni wa mustalah hadithi? Tupe hivyo kama kweli kama hiyo ipo. Hivyo ndivyo ilikuwa katika mfumo wa namna hii. Kwa hiyo tunajua ama wazi wala hakuna kuficha, Al-Ustadh Bachu amefanya makusudi kusema yale maneno ni uongo. Yakasema mimi namheshimu katika mnakasha wa Tanga, namheshimu sana na huyu bwana mkubwa rahimahullah Barazanji, Allah muhifadhi, lakini kashakufa. Sisi tunadili haya haya, lakini haya yaliyokuwepo hii wanatoka bihamlihi kullu dabbatin liquraish. Haya maneno haya sisi tunadili na haya. Lakini kwenye mnakasha wa Kenya akasema haya ni munkari, lakini anasema munkari yake kwa mujibu wa wanazuoni. Mashaallah, Al-Ustadh Saidi akaagree vile ambavyo alivyosema. Lakini sasa huyu Bachu mwenyewe anaacha wanazuoni kuyataja yale ni munkari, anasema yale ni maudhui. Yaani wanachuoni anasema yale ni munkari, lakini Bachu anasema yale ni maudhui. Yaani maudhui ni uongo. Sasa akaulizwa swali, ndivyo sasa akashindwa kujibu. Kwa hiyo watu wa tarika msipate tabu. Halikadhalika wahabiyun msipate tabu. Kwa mnakasha mbona haujaisha? Mnakasha umeisha tena vizuri sana. Na Al-Ustadh Saidi amekwenda kielimu, hakwenda namna kipupura pupura au kiduduva duduva ama kibunjurukwa bunjurukwa kama alivyohitaji Al-Habibi Sheikh Bachu kwamba ampeleke vile Said. Hapana. Kwa hiyo amebaki katika misingi ya elimu. Kwanza tusafishe hapa ili neno uongo uliolipa wewe kinyume na wanachuoni, tusafishe hapa. Ama ulete kama wanachuoni waliita munkari hii hadithi na kuna wengine wakaita uongo, hapo sawa, angeleta. Lakini kulingana ameshindwa kujibu na akasema yako nje ya mfumo wa swali na hakuna swali kama hilo kuulizwa. Yani anapanga namna mtu ya kuuliza swali kwamba hakuna mpaka kutoa ng'ombe ana vichwa 7, ng'ombe ana vichwa viwili na mambo wa kadha wa kadha, kwamba wanachuoni hawakuzungumza hayo. Utaulizaje swali hilo? Mtasema hawakuzungumza. Hawakuzungumza katika mazingira gani, na ilhali tayari yale maneno yanayojadiliwa ama yule mtu aliyotamka yale maneno ambayo yanajadiliwa, yale maneno tayari yapo katika munasaba wa munkari kama walivyozungumza ama kama wanachuoni walivyoyaweka. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo basi pointi kubwa ya hapa, wanatarika, huu ukweli ambao aliyouthibitisha Al-Ustadh Saidi ni ukweli sahihi ambao unatakikana ufuatwe, kwamba maulidi wala hayana shaka. Kwa kushindwa kujibu Al-Ustadh Bachu lile swali, basi imekuwa wazi kabisa maulidi yako sahihi, na kama angejibu sasa ndo Ustadh Saidi anasema ungeniona mimi ningefanya, na akamwambia kama huwezi sema sijui, kama hujui sema hujui. Nilimshinda yule Sheikh Bachu, nilimshinda kabisa kabisa kabisa, ila yeye alichosema hakipo. Hakipo vipi? Na ile hali tayari sasa hichi ni munkari, unakiita munkari, wanachuona ameita munkari, wewe unaita maudhui. Thibitisha sasa, nani kakwambia wewe haya ni maudhui? Mwisho wa siku akatoka akasema basi mimi sasa, wote sisi tunajua maulidi, sisi sote tunajua sasa wewe maulidi sasa, mimi nasema uongo. Al-Ustadh Said akasema wewe ni nani? Tunataka elimu hapa, hatumtaki Muhammad Bachu au Said Muhammad hapa, hapana. Hiyo ni sahihi. Kwa hiyo ukimwona mwanatarika anasema mjadala haujaisha ama anahitaji aelewe, basi huyo aeleweshwe. Mara maulidi mnatuchanganya, mbona tuelewi, mkaacha maisha. Yeye alikuwa na tatizo tokea mwanzo kuhusiana na usomaji wake yeye mwenyewe, ama alikuwa katika wale wa tasawufi Wahabi waliozungumza. Kuna Sheikh Malik Wahabi anasema sufia walikuwa aksamu katika thalatha, sufi arzaqu warusumi walhaqiqi. Sasa huyu huenda alikuwa kwenye mawili haya, arusumi ama arzaqu, lakini haqiqi pale tunapofanya maulidi basi ni moja kwa moja ya kwamba ni sahihi kabla ya sisi na ni sahihi tokea kwa wazee wetu mpaka kufika. Hawajawahi kukosea wazee wetu. Wazee wetu hawajawahi kukosea kwamba hapa wamefanya ushirikina, hapa wamefanya urongo, hapa wamefanya sivyo. Hapana, wazee wetu walifanya kitu ambacho kilichokuwa sahihi, kilichothibiti. Kwa hiyo tubakini katika mfumo ule ule wa wazee wetu ambao ndio waliokuwa wakituelekeza majambo yanakwenda vipi katika ilmu hii ya dini yetu. Shukrani.